Zanzibar hapa kupitia ile e-GAZ wameshaandaa mifumo mingi na karibia mifumo 34 imeshaandaliwa ili huduma zote, ikiwa za ukusanyaji wa kodi, ikiwa huduma za malipo, ikiwa huduma za afya, ikiwa huduma za elimu, kilimo, kote huko basi kufanyike kidijitali, na hiyo itarahisisha kuongeza ufanisi, lakini pia kuongeza uzalishaji. Sasa katika hayo yote miundombinu na kuweka mifumo, lakini lazima uandae watu kwa kuwapa skills, sasa kuwapa mafunzo. Sasa workshop hii au seminar hii au mafunzo haya yameandaliwa kwa ajili hiyo sasa ya kujenga uwezo wa watu wetu katika kwenda katika ulimwengu wa kidijitali.
Unajua sasa hivi tunakwenda kwenye mambo ya dijitali, kila kitu ni kidijitali, kulipa, kulima, watu wanamwagilia kwa kutumia simu. Kwa hiyo hayo mambo yanataka kuwe na infrastructure nzuri. Kwa hiyo umuhimu wa hii ni kuwawezesha wale wanaotumia. Mlisikia kwenye mikutano pale watu wanazungumzia kuwa watu inabidi mindset change ili watu waendane na teknolojia za kisasa. Na ili kuenda na teknolojia za kisasa inabidi tuwe na infrastructures ambazo zinawezesha. Kwa bahati nzuri hapa kwetu tayari tuna networks za fiber ambazo ziko zimekwenda kila wilaya. Kwa ile ndio itawezesha hata katika maofisi kufanya mambo kidijitali. Kwa mfano sasa hivi kuna baadhi ya ofisi zinafanya hata barua zinakwenda kidijitali. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la kuwawezesha watu wanaoshughulika na rasilimali watu kuyajua mambo ya teknolojia yanaendaje.
And I count it a privilege to be here in Zanzibar for the Commonwealth Telecommunications Organization's Human Resources and ICT Forum 2023. And we are looking at digital transformation and the role that the human resource function is going to play in transforming organizations to be able to operate, to be able to thrive in an increasingly digital world. We are in the age of artificial intelligence. We are in the age of the Internet of Things, of robotics, of big data analytics. And as you know, as countries of the world, we're not immune from the effect of all of these emerging technologies. So it is important for organizations, for governments, for individuals to embrace the technology, to adopt it in their lifestyle so that they can transform their lives and their organizations.